Kwosa mesa.
Nataka leo kuzungumzia mambo muhimu sana katika wokovu,
Nyĩkũ ũmũnthĩ nĩenda ũneenea maũndũ ma vata mũno nthĩnĩ wa ũtangĩĩo.
na ninataka tusome katika Kumbukumbu la Torati 12
Na nĩenda tũsome kũtũngĩlĩlwa kwa mĩao 12
na tuanze hapo mstari wa kwanza.
Kwambĩĩa mũtheanĩ wa mbee.
Nataka tusome tu mstari michache hapo.
Nĩenda tũsome mĩthea o mĩnini vau.
Katika Kumbukumbu la Torati kifungu cha 12 kuanzia mstari wa kwanza,
Ũtũngĩlĩlo kwa mĩao 12 kwambĩĩa mũtheanĩ wa mbee.
Biblia inasema, hizi ndizo amri na hukumu mtakazotunza kuzifanya katika nchi aliyokupa Bwana Mungu wa baba zako, uimiliki siku zote utakazoishi juu ya nchi.
Maandĩko measya ta ũũ mũtheanĩ ũsu wa mbee. Ĩno nĩyo myamũlo na aa nĩmo motw'ĩo ala mũkasũvĩaa na kũmaeka mwĩ nthĩ ya ĩla Yeova Ngai wa ĩthe maku ũkũnengete ũmĩmesye mĩthenya yonthe ĩla ũkethĩwa thayũ kũũ nthĩ.
Vunjeni kabisa mahali pote walipokuwa wakitumikia miungu yao mataifa mtakayo yamiliki juu ya milima mirefu na juu ya vilima na chini ya kila mti wenye majani mabichi.
Anangai vyũ kũndũ kw'onthe kũla mbaĩ ila mũkalũngya syathaithĩaa ngai syoo, na iĩmanĩ ndũlu na tũlĩmanĩ na ĩtina wa kĩla mũtĩ mwĩũ.
Nanyi zivunjeni madhabahu zao, zibomoeni nguzo zao, na maashera yao yateketezeni kwa moto, na sanamu za kuchonga za miungu yao zikateni, na jina lao lifutilieni mbali na mahali hapo.
Na anangai ithembeo syoo na tũlangai ituĩ syoo ilungu, na vĩvyai na mwaki Aselimu yoo, na temangai mĩvw'anano myasũvye na ngai syoo, na anangai syĩtwa yoo vandũ vau.
Wala msifanyie hivyo Bwana Mungu wenu.
Mũtikamwĩke Yeova Ngai wenyu ũu.
Lakini mahali atakapochagua Bwana Mungu wenu katika kabila zenu zote, apaweke jina lake, maana ni makao yake, elekezeni nyuso zenu hapo, nawe uende huko.
Ĩndĩ vandũ vala Yeova Ngai wenyu wĩnyuva nthĩnĩ wa mbaĩ syenyu syonthe avaiye syĩtwa yake, nĩvo ũtũo wake vala mwĩelekela, na vau nĩvo wĩendaa.
Pelekeni huko sadaka zenu za kuteketezwa na dhabihu zenu na zaka zenu na sadaka ya kuinuliwa ya mikono yenu na nadhiri zenu na sadaka zenu za hiari na wazaliwa wa kwanza wa makundi yenu ya ng'ombe na ya kondoo.
Na vau mũkatwaa nthembo syenyu sya kũvĩvw'a na nthembo syenyu sya kũtonywa na ilungu syenyu sya ĩkũmi na nthembo ya kũkĩlw'a ya moko menyu na mawĩvĩto menyu na nthembo syenyu sya kumya na ngoo ya kwenda na kila kĩsyawa mbee kya ndĩthya yenyu ya ng'ombe na ya mbũi na malondu.
Na huko mtakula mbele za Bwana Mungu wenu, nanyi furahini katika yote mtakayotia mikononi yenu, nanyi na watu wa nyumba mwenu aliyokubarikia Bwana Mungu wako.
Na vau mũkaya mbee wa Yeova Ngai wenyu na mũkatanĩa kĩla ũndũ ũla mwĩkaa na moko menyu inyw'ĩ na andũ ma nyũmba syenyu ũla Yeova Ngai waku ũkũathimĩe.
Hapa Mungu anawazungumzia wana wa Israeli
Vaa Ngai aneenaa na ana ma Isilaeli.
na anazungumzia ni kama anawapatia sheria ama mitaratara ambayo inaweza kukubalika ya ibada,
Nĩ ta wamanengae mawatĩanĩo kana mĩtalatala ĩla ĩtonya kwĩtĩkĩlĩka nthĩnĩ wa ũthaithi.
kwa sababu nchi aliyowapa
Nũndũ nthĩ ĩla wamanete
ilikuwa na watu ambao hawakujua Mungu,
yaĩ na andũ matamwĩsĩ Ngai,
lakini walikuwa wanafanya ibada.
ĩndĩ no mathaithaa.
Lakini ibada walizokuwa wanafanya
Ĩndĩ mothaithi ala mathaithaa
hawakuwa wakimwabudu Mungu wa mbinguni,
matyamũthaithaa Ngai wetune,
hawakuwa wakimwabudu Mungu ambaye aliwaumba.
matyathaithaa Ngai ũla wamombie.
Walikuwa wametengeneza miungu yao ambao ili waweze kuiabudu,
Nĩmeseũvĩsye ngai syoo matonye kũithaitha,
na walikuwa wametengeneza madhabahu yao ya kuiabudu hiyo miungu.
na makeseũvĩsya ithembeo syoo sya kũthaithĩa ngai isu.
Na Mungu alipowapea hiyo nchi
Nela Ngai wamanengie nthĩ ĩsu
ili iwe mahali pao,
nĩ kenda wĩthĩwe ũtiĩwa woo,
akajua ya kwamba wataendelea na kumwabudu Mungu,
na amanya kana makaendeea na kũmũthaitha Ngai.
lakini akajua ya kwamba kuna jinsi hao watu walikuwa wanamwabudu.
Ĩndĩ amanya kana ve ũndũ andũ asu matwĩe kuma mũthaitha Ngai,
Hakupenda waendelee kumwabudu kama vile hao walikuwa wanamwabudu,
ndaenda mamũthaithae o tondũ asu angĩ mamũthaithaa,
kwa sababu hao walikuwa na miungu mingine.
nũndũ asu maĩ na ngai ingĩ.
Sisi tuliookoka tuna sheria tulizopewa na Mungu jinsi ya kumwabudu.
Ithyĩ ala tĩatangĩĩe ve mĩao ĩla tĩnengetwe nĩ Ngai ũndũ wa kũmũthaitha,
Na ili tukaweze kumwabudu Mungu wa kweli, ni lazima tuangalie ni nini anachosema Mungu.
na nĩ kenda tũkathaithe Ngai ũla waw'o no mũvaka tũsisye kĩla Ngai ũkũneena.
Hatuwezi kupuuza miungu iliyokuwa inaabudiwa na babu zetu.
Tũitonya ũvũthĩĩsya ngai ila syathaithawa nĩ maũmae maitũ.
Hatuwezi kusema kwamba tumeokoka, hatutajali kilichokuwa kinafanyika.
Tũitonya kwasya nĩtwatangĩiwe na maũndũ ala maendeea tũtiũkũlany'a.
Hatutaendelea na maisha haya kwa sababu wale waliokuwa wakiabudu hapo awali,
Tũiendeea na thayũ ũsu nĩ kwĩtha ala mathaithaa na kwĩtina,
ambaye ni babu zetu,
ala nĩ maũmae maitũ.
walipokuwa wakiabudu walitaja jamii zao,
Yĩla mathaithaa nĩmawetaa mĩsyĩ yoo,
Wakatuhusisha katika hizo ibada,
Na twathiwa nthĩnĩ wa maũthaithini asu
kwa sababu sisi ni watu wa jamii zao.
nũndũ ithuĩ twĩ ũkoti woo.
Walikuwa wakiabudu kwa ajili yao na kwa ajili ya jamii zao.
Mathaithaa nĩ kwondũ woo na mĩsyĩ yoo.
Na kwa wale wanaoabudu
Na kwa ala mathaithaa
wanajua ya kwamba unashughulika pamoja na watoto wako,
nĩwĩthaa wĩsĩ kana wĩkwatanaa vamwe na ana maku, ũkavoya syana syaku,
unawaombea watoto wako, unatoa sadaka wakati mwingine kwa ajili ya watoto wako.
ũkathemba nĩ kwondũ wa syana syaku.
Kwa hivyo unawahusisha katika ibada.
Ũu wĩmakwatany'a na ũthaithi.
Lakini hawa walipomjua Mungu,
Ĩndĩ ĩla amamũmanyie Ngai,
wakajua jinsi Mungu anavyotaka,
mamanya kwenda kwa Ngai,
wakafuatilia ni nini Mungu anachotaka wafanye.
mamanya kĩla Ngai ũnĩkwenda makĩke.
Mungu alijua ni rahisi kwao wakiwa wameacha madhabahu yale kubadilika kwa urahisi.
Ngai nĩweesĩ kana nũndũ wĩ laisi kwoo mekala nthĩnĩ wa ithembe isu kũvĩndũka mĩtũkĩ.
Vile ilivyo rahisi kwetu tukipuuza yale maibada yalikuwa yanafanywa na babu zetu.
O tondũ nĩ laisi kwitũ atwa
Mambo yalikuwa yakifanywa na babu zetu,
nĩwĩsĩ ve maũndũ ala mekawa nĩ maũmae maitũ,
na wakati mwingine hatuoni kama ni shida.
na mavinda angĩ tũtonaa ta thĩna.
Unasikia watu wakisema, na ni watu waliookoka, ni watu wa kanisa, wakisema mikakati iliyowekwa na babu zao.
Mavinda angĩ ũtĩw'a nĩ andũ anatangie na nĩ makanisa maineena mawalany'o ala mekiwe nĩ maũmae moo.
Unakumbuka ya kwamba mambo yaliyowekwa ama mikakati iliyowekwa na babu zetu,
Tũkalilikana mamĩao ĩla yekiwe nĩ maũmae maitũ,
na wakati mwingine tunaona tusipoyatimiza tutakuwa tunakosea.
na mavinda angĩ tũtona talea kũmeanĩsya nĩtũũvĩtya,
Hata wakati mwingine tunafikiria tusipoyatimiza tutapatwa na jambo fulani.
kana mavinda angĩ tĩkasũanĩa talea kwĩanĩsya ve maũndũ meũtũkwata.
Tulipookoka tuliokolewa kutoka katika mila na mikakati yote ya kishetani.
Ĩla twatangiiwe kuma syĩthĩonĩ na motw'ĩo onthe.
Kwa hivyo Mungu akajua ikiwa hawataangamiza hayo madhabahu
Ũu Ngai amanya atĩĩ, ethĩwa maikananga ithembeo isu
na kuharibu hiyo miungu iliyokuwa inaabudiwa,
na kwananga ngai ila syathaithawa,
inawezekana wengine watafikiria kwamba hata hiyo ni miungu,
nĩkũtonyeka angĩ makasũanĩa isu te ngai
anaweza kuiabudu.
na makambĩlĩlya kũithaitha.
Lakini ukweli ni kwamba haikuwa miungu ambayo inaweza kuleta msaada,
Ĩndĩ ũw'o nĩ kana itaĩ ngai itonya ũtethyo,
kwa sababu ni miungu iliyotengenezwa.
nũndũ syaĩ ngai sya kũseũvw'a.
Kumbuka Musa wakati alipokumbwa na wana wa Israeli akiwatoa katika Misri,
Lilikana ĩla Mose wakũlaw'a nĩ ana ma Isilaeli aimaumya Misili,
walienda kule jangwani,
nĩmavikie weũnĩ,
na walipokuwa wakikutana na mambo magumu,
ĩla makomana na maũndũ mena vinya,
Musa alikuwa akimrudia Mungu
Mose nĩwamũsyokea Ngai
ili aulize direction,
nĩkenda atonye kwĩkũlya mwelekeo
ajue ni nini wanatakiwa kufanya.
ama nũndũ maĩle nĩ kwĩka.
Na baada ya Musa kwenda kwa Mungu
Ĩtina wa Mose kũmũendea Ngai
ili aweze kuzungumza naye apewe ushauri,
nĩkenda anene nake anengwe ũtao,
alipokuwa akirudi
yĩla weethĩawa akĩsyoka
akiwa amepewa maelekezo na Mungu,
atavĩtye ũndũ nĩ kwĩka nĩ Ngai.
alikuta hao watu wengine walikuwa wametengeneza miungu mingine.
Ethĩa ana ma Isilaeli maseũvĩtye ngai makũma.
Kwa hivyo ilikuwa ni rahisi kwao kurudi katika hiyo miungu.
Kwoou wetha wĩ laisi kwoo kũsyokea Ngai.
Wangekosea Mungu wakiwa hawatavunja yale madhabahu.
Maĩ matonya ũvĩtĩsya Ngai ĩla mataĩ nangĩte ithembeo.
Kuna mambo mengine nataka niseme na wewe.
Ve maũndũ angĩ ngwenda ũneena naku.
Inawezekana kwamba kabla hujaokoka
Nĩvatonyeka ĩla ũtaĩ mũtangĩĩe
ulienda mahali fulani
wĩthe waendie vandũ
na ukapewa kitu fulani.
na wanengwa kĩndũ kĩna.
Hata Ukiwa umeokoka kiko mahali
Ona yuwe mutangie kiva
na unajua mahali kiko,
na no wisi vala waiye
na hukutaka kuharibu au kutaka kukiangamiza, kwa sababu unafikiria
na ndwaenda kuchanga ndwaenda kukimi nundu uswania ati
ikiwa nitaharibu hiki kitu
etha ngananga kindu kii
kinaweza kikaniletea madhara.
nikitoma kumbika naye
Nataka nikuambie hicho kinaweza kukuondoa kwa Mungu tena,
ngendo kutavya ati kiu nikitoma kuveta yingi thini wa Ngai
kwa sababu baada ya kuokoka
nundu itina wa kutangiwa
tunapewa mitaratara na Mungu
nitunengawa mwelekeo ni Ngai
ambaye tunatakiwa tuifuate.
ula twailitwe ni kuatia
Hatufuati hekima yetu, hatufuati mipango ya babu zetu,
tuiatie ũmanyi witu tuiatia mipango ya maũmae maitũ
hatufuati mambo yaliyokuwa yanafuatwa na babu zetu,
tuiatia maũndũ ala maatiawa nĩ maũmae maitũ nundu maũndũ ta asu
kwa sababu mambo kama hayo yanaweza kutuondoa mbali na Mungu.
nĩmatonya ũtũtwaa vaasa na Ngai
Kwa hivyo Mungu akaelewa ya kwamba waondoe, wamalizane na hizo miungu,
na Ngai amanya kana nĩmaminane na Ngai isu vyũ
ndiposa waweze kuweka imani yao yote kwangu.
nekenda maekie mwĩkĩĩo woo wothe nthĩnĩ wake.
Unapomalizana na mambo ya kishetani
Waminana na maũndũ ma Satani
na kutoa imani zote za kidunia
na kwa kũveta mũĩkĩĩo w'onthe wake
na kuachwa na imani ya Mungu ndani yako,
na kutiwa na mũĩkĩĩo wa Ngai nthĩnĩ waku,
hapo ndipo unapopata msaada kutoka kwa Mungu.
vau nĩvo ũkwata ũtethyo kuma kwa Ngai,
Hapo ndipo unapomuona Mungu.
vau nĩvo ũmwonaa Ngai,
Hapo ndipo unapomjua Mungu.
vau nĩvo ũmũmanyaa Ngai,
Hapo ndipo unaojua ya kwamba wokovu ni nini.
vau nĩvo ũmanyaa ũtangĩĩo nĩ kyaũ.
Lakini kwa wale waliookoka
Ĩndĩ kwa ala atangĩĩe
na kwa hawajatoka katika mambo ya mila,
na matauma maũndũnĩ ma syĩthĩo,
kwa sababu kuna watu wako katika mila
nũndũ ve andũ me nthĩnĩ wa syĩthĩo ona yu me kanisa
hata wakiwa kanisani wanasema ya kwamba babu zetu walisema hii,
maasya atĩ maũmae maitũ maisye ũũ,
wale wanasema ya kwamba baba zetu walisema tusiache kufanya hii.
makasya atĩ ithe waitũ aisye tikaeke kwĩko,
Wanatoka kanisani na wakienda kule nyumbani wanafanya kama babu zao walivyokuwa wanafanya.
makauma kanisa na masyoka mĩsyĩ matiko ũndũ maũmae moo mekaa.
Babu zao walijua nini wanachofanya,
Maũmae moo nĩmesĩ kĩla mekaa,
lakini wewe unawezekana kuwa hujui unafanya hicho kitu kwa nini.
ĩndĩ we nũtonya ĩthotesi ũndũ ũsu wĩwĩka nũndũ wake,
Kwa sababu mambo tunayoyafanya lazima tujue tunafanya kwa nini.
nũndũ maũndũ ala twĩkaa no mũvaka tũmanye tũmeka nĩkĩ,
Tutoke katika mambo tuliyoyakuta,
tume maũndũnĩ ala tamethĩie,
hata kama ilikuwa ni misingi ya familia
onetha maĩ mawalany'o ma mũsyĩ
na hujui unafanya kwa nini.
na ndwĩsĩ wĩka ũu nĩkĩ.
Hata kuna watu wengine wanajua
Ona ve andũ angĩ mesĩ
vile wanavyofanya
ũndũ mekaa
na wanafanya kwa nini.
na mekaa nĩkĩ.
Nataka niseme hivi,
Nĩenda kwasya ta ũũ,
kitu ambacho hakitokani na Mungu
ũndũ ũla ũtaumanĩtwe na Ngai
ama hakitokani na neno la Mungu
kana kĩyumanĩtwe na ndeto ya Ngai kĩikaũtethya.
hakitakusaidia. Ukiendelea na kitu kama hicho,
Waendeea nthĩnĩ wa kĩndũnĩ kya mũthemba ũsu nĩ wĩa wa mana, kĩikakũtethya
kazi bure, haitakusaidia na utaendelea na mwishowe utapoteza.
na ũkaendeea na ĩtina mũminũkĩlyonĩ ũkyasya
Kwa hivyo Mungu akawapea amri,
ũu Ngai amanenga mĩao
akawaambia wavunje hizo madhabahu
amea nĩmanange ithembe isu syonthe
ili waelewe ni nini Mungu anachotaka.
nekenda matonya ũmanya kĩla Ngai ũnĩkwenda.
Na katika mstari ambao tumesoma wa pili,
Na nthĩnĩ wa mũtheanĩ ũla tasoma wa kelĩ,
mstari wa pili umesema hivi,
mũtheanĩ wa kelĩ waasya ta ũũ,
vunjeni kabisa Mahali pote walipokuwa wakiitumikia miungu yao mataifa mtakayo ya miliki juu ya milima mirefu na juu ya vilima na chini ya kila mti wenye majani mabichi.
Anangai vyũ kũndũ kw'onthe kũla mbaĩ ila mũkalũngya syathaithĩa ngai syoo, na iĩmanĩ ndũlu na tũlĩmanĩ na ĩtina wa kĩla mũtĩ mwĩũ.
Wafanye nini?
Manange vyũ, manange.
Waharibu. Bwana Yesu asifiwe.
Wĩ Yesu nataiwe.
Kama kuna imani ambazo ulikuwa umefundishwa
Etha ve mĩĩkĩĩo mĩna wamanyĩĩtw'e
na babu ama baba zako,
nĩ ũmau kana ĩthe waku,
lazima ukiwa umeokoka
no mũvaka wamina kũtangĩĩwa
uvunje hizo imani zote,
wanange mĩĩkĩĩo ĩsu yonthe
ndiposa uweze kupokea imani itakayokusaidia.
nĩkenda wose mũĩkĩĩo ũla ũtonya ũkũtethya.
Babu zetu waliweza kuabudu,
Maũmae maitũ nĩmathaithaa,
lakini walifanya kazi bure,
ĩndĩ matethasya wĩa wa mana
haikuwa na maana.
ũtaĩ na ũtethyo.
Biblia inasema katika mstari wa 3,
Mũtheanĩ wa katatũ wĩasya,
nanyi msifunje madhabahu zao, zibomoeni nguzo zao na maashera yao.
Na anangai ithembeo syoo na tũlangai ituĩ syoo ilungu.
Yateketezeni kwa moto, na sanamu za kuchonga za miungu yao zikateni, na jina lao lifutiliwe mbali mahali hapo.
Vĩvyai na mwaki Aselimu yoo, na temangai mĩvw'anano myasũvye na ngai syoo, na anangai syĩtwa yoo vandũ vau.
Zikatakatwe zote.
Temangai vyũ.
Sijui kama baada ya kuokoka
Ndĩsĩ kana ĩtina wa kũtangĩĩwa
maybe kuna mambo fulani uliyajua,
nĩvatonyeka ũketha ve maũndũ mana weesĩ,
na hiyo ilikuwa imani ya hao babu zetu.
no ũsu waĩ mũĩkĩĩo wa maũmae maitũ.
Hata leo inawezekana uko na hiyo imani ndani yako.
Ona ũmũnthĩ nĩvatonyeka ũketha na mũĩkĩĩo ũsu nthĩnĩ waku.
Inatakiwa uvunje hiyo imani ama uondoe hiyo imani ndani yako,
Nĩwaĩle kũveta mũĩkĩĩo ũsu vyũ nthĩnĩ waku,
kwa sababu hautakaa katika wokovu
nũndũ ndũkekala nthĩnĩ wa ũtangĩĩo eka ethĩwa wĩona mũĩkĩĩo ũngĩ.
na ufanye. Wokovu ni kutoka imani fulani
Ũtangĩĩo nĩ kuma mũĩkĩĩonĩ mũna
na kuingia katika imani iliyo sawa.
na kũlika mũĩkĩĩonĩ ũla waĩlĩte.
Tunapoenda ndani ya Yesu,
Yĩla twalika nthĩnĩ wa Yesu,
lazima tuachane na imani zingine zote,
mũvaka tũtaanĩsye na mĩĩkĩĩo ĩla ĩngĩ yonthe,
kwa sababu hizo imani zingine
nũndũ mĩĩkĩĩo ĩsu ĩngĩ
hiyo haiwezi kutufikisha mahali,
yĩitonya kũtũtwaa vandũ,
inatufanya tukae mahali pamoja.
ĩtumaa twĩkala o vandũ vamwe.
Wokovu hautakuwa na maana kama una imani ya aina fulani ndani yako.
Ũtangĩĩo ndũketha wĩ vata ethĩwa wĩ na mũĩkĩĩo ũngĩ nthĩnĩ waku.
Hata wakaambiwa watoe majina.
Ona mewa mavete masyĩtwa.
Hata wakati huu huku makanisani tumeendelea na maisha ambao ni kama vile wale walikuwa wanafanya.
Ona yu kuma kanisani nĩtatũendee na thayũ ũla asu mekalaa.
Unasikia huku katika familia zetu,
Ũkĩw'a kũu nthĩnĩ wa mĩsyĩnĩ yaitũ,
wengine wetu wa zamani, babu zetu walikuwa ni waganga,
angĩ Maitu ma tene maumae maitu mae andu awe.
Na unasikia watu wa jamii hiyo, wajukuu waking'ang'ania hilo jina.
No kiwe sukuwe mateukitania syitwa yiu.
Na hilo jina ya mwenye huyo jina alikuwa na ibada zingine hatari.
Na mwene isyitwa yiu aina uthaithi ungi muthuku.
Na unajua majina yanaweza kukurudisha mahali ulipotoka.
Na niwisi masyitwa ni matonya ukutunga kula wau.
Wakati mwingine tunapoita watoto wetu majina, tuangalie ni nini tunaowaita.
Mavinda ngila tita syana sitũ masyitwa tusisye timeta.
Inaweza kuwa huyo mtu alikuwa mtu hatari sana.
Nivatonyeka mundu usu aketha ai mundu muthuku.
Na unajua wakati mwingine unapoita mtu jina,
Na niwisi mavinda ngila weta mundu syitwa,
hiyo roho ya yule mtu inaweza kuwa ndani yake.
veva wa mundu usu nutonya ulika nthini wake.
Unajua tunaitana majina ili tusipoteze hilo jina,
Niwisi titana masyitwa nekenda masyitwa asu maikae.
ili huyo mtu asipotee,
Nekenda mundu usu ndakole.
ili tuwe tunamkumbuka.
Twithiawe tuimulilikana.
Umeita mtoto wako jina ambalo ni jina hatari.
Weta kana kaku isyitwa ĩthuku.
Unapomuita hiyo jina, yale mapepo yalikuwa yana operate na huyo mtu yanakuja kwa huyo mtoto.
Ila wakete syitwa maimwana mathukumana mundu usu mailika mwana.
Akiendelea na kukua, anabadilika.
Aendee na kwiana atialyuka.
Unamng'ang'ana kumfundisha neno la Mungu, anakuwa ngumu.
Uitata kumumanyisya ndeto yaku ya Ngai utitha wina thina.
Na ni wewe tu uliyemsaidia kwa kumuita jina ambalo ni jina la mtu ambao hukuchunguza vizuri.
Na niwe waemwitie syitwa ya mundu utaamusisya nesa.
Kwa hivyo wakaambiwa hata waondoe majina ambayo yalikuweko,
Oumewa ni mavete masyitwa ala mai.
majina yao yaondolewe, majina ya kikanga yaondolewe kwenye watoto wetu,
Masyitwa moo mavete. Masyitwa mawe maume syanani sitũ.
majina ya wachawi yaondolewe kwenye watoto wetu,
Masyitwa ma aoi maume masyanani sitũ.
kwa sababu tumekuwa watu tofauti
Nundu ti andu me kivathũkany'o.
na tunatarajia kuwa na tofauti.
Na twaile kwithiwa na kivathũkany'o.
Lazima kuwe na tofauti katika maisha yetu.
Muvaka pethiwa na kivathũkany'o thayũnĩ witũ.
Hatutaki kwenda kumaliza kama babu zetu.
Tikwenda kumina ta maũmae maitũ.
Tunataka kumaliza kama watu wanaomjua Mungu.
Taile kumina ta andũ mamwĩsĩ Ngai.
Unajua waliotutangulia,
Nĩwĩsĩ ala maĩ mbee waitũ.
ibada zenye walikuwa wanafanya,
Mothaithi ala mathaithaa.
ingawaje tunadanganywa na watu,
Ona kau nĩtĩkengawa na
tunaambiwa mwacha mila ni mtumwa.
ndũkewoloti ya kĩthĩo nĩ ngombo.
Nataka kusema mila zingine ni hatari.
Nĩasya syĩthĩo ingĩ nĩ mbanga.
Hatupasi kufuata mila zingine,
Tũtaĩle kũatĩĩa syĩthĩo ingĩ.
ingawaje zilikuwa na babu zetu,
Ona kau syaĩ na maũmae maitũ.
walifanya mambo mengine ya hatari.
Meekaa maũndũ angĩ me mbanga.
Wengine walikuwa wanauana, walikuwa ni waganga, wengine walikuwa wachawi, na wanashindana ni nani aliye na uchawi mkali.
Angĩ nĩ maoana. Na maĩ awe. Angĩ maĩ aoi. Na makĩlanasya vinya ũla wĩ na vinya nũũ.
Na hapo tunakimbizana na kuita watoto wetu haya majina.
Na tũsembanĩtye na kwĩta syana sitũ masyĩtwa asu.
Nataka niseme hivi, wakaambiwa hata majina yao wayatoe.
Nĩenda kwasya ta ũũ. Mewa masyĩtwa moo mavetei.
Haitakiwi kuwa na majina ya watu wasiomjua Mungu.
Ndwaĩle ĩtha syĩtwa ya mũndũ ũtamwĩsĩ Ngai.
Tunataka tujifananishe na wale waliomjua Mungu,
Waĩle kwĩyĩelekany'a na ala mamwĩsĩ Ngai.
waliomtumikia Mungu, waliokuwa na moyo wa Mungu, waliokuwa wanatamani kuendelea ndani ya Mungu.
Ala mathũkũmie Ngai. Ala maĩ na ngoo ya Ngai. Ala mendaa kũendeea nthĩnĩ wa Ngai.
Kwa hivyo wakaambiwa watoe.
Mewa nĩ mapete.
Biblia inasema katika mstari wa 4, wala msimfanyie hivyo Bwana Mungu wenu.
Maandĩko measya atĩĩ, mũthĩanĩ wa kana, mũtikamwĩke Yeova Ngai wenyu ũu.
Unajua kuna mambo ambayo hao walimfanyia Mungu,
Nĩwĩsĩ ve maũndũ asu mamwĩkie Ngai.
wakaacha aliyemuumba wao
Matia Mũmbi woo.
na wakaanza kuabudu miungu mingine, na wakafanya kinyume cha mapenzi ya
Na mambĩlĩlya ũthaitha Ngai ingĩ.
Walivyomfanyia.
Ithyĩ tũtaĩle kwĩka Ngai ũndũ maũmae maitũ meekĩte.
Tunajua Mungu ni nani.
Nĩtwĩsĩ Ngai nũũ.
Tunajua matokeo ya watu wa Mungu yanakuwa namna gani.
Nĩtwĩsĩ maumĩlo ma andũ ma Ngai mailyĩ ata.
Tukiwa na Mungu tutamaliza kama waliokuwa na Mungu walivyomaliza.
Twĩ na Ngai tũkamina tondũ ala maĩ na Ngai maminie.
Na hakuna aliyekuwa na Mungu alimaliza vibaya.
Na vati ũmwe waĩ na Ngai waminie naĩ.
Wote waliokuwa na Mungu walimaliza vizuri,
Onthe ala maĩ na Ngai maminie nesa.
na wana matumaini ya kuingia katika ufalme wa Mungu.
Na mena wĩkwatyo wa kũvika ũsumbĩnĩ wa Ngai.
Lakini wale waliokosa, waliomkataa Mungu, ingawaje wengine wao walikuwa na sifa nyingi,
Ĩndĩ ala mavĩtisye, ala mamũleile Ngai, ona kau angĩ maĩ na nguma mbingĩ,
lakini walimaliza vibaya kwa kutokumjua Mungu.
ĩndĩ maminie naĩ kwa kũlea manya Ngai.
Sasa sisi tunaomjua Mungu tunatakiwa tuwe na ibada zinazokubalika na Mungu.
Waitũ ala tũmwĩsĩ Ngai twaĩle kwĩtha na ũthaithi wĩtĩkĩlĩtwe nĩ Ngai.
Mstari wa 5 unasema, lakini mahali atakapochagua Bwana Mungu wenu
Mũthĩa wa katano wasya, ĩndĩ vandũ vala Yeova Ngai wenyu wĩnyuva
katika kabila zenu zote,
nthĩnĩ wa mbaĩnĩ syenyu syonthe,
apaweke jina lake,
avaie syĩtwa yake,
maana ni makao yake.
nĩvo ũtũo wake.
Elekezeni nyuso zenu hapo,
Vala mwelekela vau na vau nĩvo wĩendaa.
nawe uende uko mahali atakapopachagua Mungu wenu.
Vala wĩnyuva Ngai wenyu,
Elekezeni nyuso zenu mahali pale.
mwĩtwaa mothyũ menyu vau.
Kuna watu wanaofuata vitu ambazo hawazijui,
Ve andũ maatĩĩaa syĩndũ matasyĩsĩ,
wanaenda njia ambazo hawajui watamalizia wapi.
maatĩĩaa nzĩa matesĩ mũminũkĩlyo wayo.
Wakati mwingine mahali alipopachagua Mungu
Mavinda angĩ vala Ngai ũnyuvĩte
inaweza onekana si pa maana,
nĩvatonya onekana vate va vata,
inaweza kuonekana si mazuri,
vakonekana vate vaseo,
inaweza kuonekana kwamba hapapendezi.
vakonekana vate va kwendeesya.
Lakini nataka niseme hivi,
Ĩndĩ nĩenda kwasya ta ũũ,
hata kama ni pagumu,
onetha pena vinya,
hata kama sheria zake ni ngumu,
onetha myamũlo yĩna vinya,
wapendwa, tufuate hiyo njia,
enda twatĩĩe Yesu,
tuendeni mahali alipochagua Mungu.
twendei vala Ngai ũnyuvĩte,
Maana alipo Mungu ama mahali alipowachagua Mungu, hapo ndipo anastahili kuwa watu wake.
nũndũ vala Ngai ũĩ, kana vala Ngai ũnyuvĩte, vau nĩvo vaĩle ĩthĩwa andũ make,
Hapo ndio anastahili kuwa watu wanaoitwa kwa jina lake.
vau nĩvo vaĩle kwĩtha andũ ala metanĩw'a na syĩtwa yake.
Nataka niwakumbushe leo
Nĩenda ũmũlilikany'e ũmũnthĩ kana Ngai waitũ
kwamba Mungu wetu ametuchagulia mahali, na mahali alipochagua hapo ndipo tunapostahili kwenda,
nũtũnyuvĩaa na vala wanyuvie, vau nĩvo twaĩle nĩ kũthi,
hapo ndipo tunapostahili kuelekea.
vau nĩvo twaĩle kũenda.
Maana alipopachagua ndipo palipo na msaada wetu.
Vala ũnyuvĩte nĩvo vena ũtethyo witũ.
Tunaweza kosa kitu fulani
Nĩtũtonya kũkosa kĩndũ kĩmwe kwa ĩvinda ĩna,
kwa wakati fulani, lakini ukweli ni kwamba hatutakosa siku zote.
ĩndĩ ũw'o nĩ kana tũikakosa mavinda onthe.
Unaweza kosa kitu leo, unaweza kuwa katika hali fulani leo.
Nũtonya kwaiwa nĩ kĩndũ ũketha nthĩnĩ wa ũndũnĩ mũna,
Hiyo haimaanishi hatima yako.
ũndũ kwasya kana mũminũkĩlyo waku,
Hatima yako iko mkononi mwa Mungu.
mũminũkĩlyo waku wĩ mokonĩ ma Ngai.
Kuna wale waliokuwa wanalia jana,
Ve ala mekũyaa ĩwo,
lakini leo wanacheka.
ĩndĩ ũmũnthĩ menota.
Kuna wale waliokuwa wakipitia katika shida jana,
Ve ala meĩsĩlĩte thĩnanĩ wo, ĩndĩ ũmũnthĩ matina thĩna.
lakini leo hawana shida. Lakini kuna wengine walikuwa wanafurahia jana,
Ĩndĩ ve angĩ meũtana ĩyo,
lakini leo wanalia.
ĩndĩ ũmũnthĩ nĩmekũĩa.
Nataka niseme hivi,
Kwasya ũsu nĩw'o thayũ waku.
Maisha yako iko mikononi mwa Mungu.
Thayũ waku wĩ mokonĩ ma Ngai.
Nenda mahali Bwana alipochagua.
Enda vala Ngai ũnyuvĩte.
Tuende katika njia Mungu anatuambia tuende.
Twĩsĩle nzĩanĩ ila Ngai ũnĩũtatĩsya.
Tuachane na njia zingine zetu.
Twekane na nzĩa ila sitũ.
Tuachane na mafundisho tunayofundishwa ya kiupuzi.
Twekane na momanyĩsyo ma ala tũũmanyĩw'a mamana.
Tunaweza tukadanganywa leo na tukapitia kwenye hiyo njia, lakini nataka niseme mwisho wa hiyo njia hakutakuwa na furaha.
Nĩtũtonya ũkengwa na tũkĩsĩla nzĩanĩ ĩsu. Ĩndĩ nĩenda kwasya mũminũkĩlyo wa nzĩa ĩsu vaikethĩwa na ũtanu.
Wakati mwingine watu wanapodanganywa wanaonekana, wanaonyeshwa mambo mazuri yakianza,
Mavinda angĩ ĩla andũ makengwa monaw'a maũndũ maseo matambĩlĩlya,
lakini hawaambiwi mwisho utakuwa namna gani.
ĩndĩ mũminũkĩlyo maitavaw'a ũkethwa ũilyĩ matambĩlĩlya na ũtanu, ĩndĩ maendeeye mawoo matambĩlĩlya.
Wanaanza kwa furaha, lakini wakisonga machungu yanaanza. Hapa unaweza kuanza na machungu, lakini vile tunavyoendelea furaha inaendelea na kuwa, kwa sababu tunaanza bila sisi kumjua Mungu.
Nĩtũtonya kwambĩlĩlya na kĩko, ĩndĩ ũndũ tũendeeyete ũtanu ũtambĩlĩlya, nũndũ twambĩlĩlya tũtamwĩsĩ Ngai.
Tunapoendelea kumjua Mungu, ndipo mambo yetu yanaendelea kuwa mazuri, kwa sababu shida tunazozipata ni wakati mwingine ni kwa sababu hatujui njia,
Ĩla twaendeea na kũmũmanya Ngai, nĩvo maũndũ maitũ maendeea na kũseũva, nũndũ mathĩna ala tũkomana namo kĩtumi nĩ kwĩtha tũtĩsĩ nzĩa.
lakini tunapojua njia ya mahali tunapoenda, tunagundua ya kwamba
Ĩangĩ ĩla twamanya nzĩa ya vala tũendete, twĩmatume tũmanya atĩĩ
kwa Mungu kuna kila kitu.
kana kwa Ngai ve kĩla kĩndũ.
Kwa Mungu kuna furaha, kwa Mungu kuna kuendelea.
Thĩinĩ wa Ngai ve ũtanu, thĩinĩ wa Ngai ve kũendeea.
Unapoendelea katika maisha haya,
Ĩla waendeea nthĩnĩ wa thayũ ũyũ,
usizuiliwe na jambo ambalo litatokea.
ndũkatiwe nũndũ ũla kumĩla maũndũ ala mekumĩla
Mambo yanayotokea haimaanishi tutakaa ndani yake.
ĩtĩkwanania tĩkala nthĩnĩ wamo.
Tunaweza pitia katika jambo gumu,
Nĩtũtonya ĩsĩla ũndũnĩ wĩna vinya
kama vile nilivyosema, kuna wengine walipitia magumu jana,
o tondũ nasya ve angĩ mesĩile maũmũnĩ,
lakini leo hawako katika magumu.
ĩndĩ ũmũnthĩ matĩ nthĩnĩ wamo.
Unaweza kuangalia kwa macho yako
Nũtonya ũsisya na metho maku
na uone kwamba hautamaliza vizuri,
ũkona tote mina nesa,
lakini nataka nikuambie, wacha kuangalia na macho ya kimwili, angalia na macho ya kiroho.
ĩndĩ nĩenda ũkwĩa atĩĩ, eka ũsisya na metho ma mwĩĩ, sisya na metho ma kĩveva,
Utagundua kwamba ndani ya Mungu kuna kila kitu.
ũkamanya kana nthĩnĩ wa Ngai ve kĩla kĩndũ.
Kile tunatakiwa kufanya ni kutimiza sheria za Mungu.
Kĩla twaĩle nĩ kwĩka nĩ kwĩanĩsya myamũlo ya Ngai.
Hata kama watu watakucheka, hata kama watu watakudharau, hata kama watu watasema wewe ni mjinga, wacha uendelee kuwa mjinga na mambo yako yatakuwa salama, kwa sababu mwisho wa kila kitu tutaweza kufurahia.
Onetha andũ makaũthekeea, onetha andũ makaũvũthya, onetha andũ makakwĩa wĩ ndia, eka wĩthĩwe wĩ ndia na maũndũ maku makĩtha me maseo, nũndũ mũminũkĩlyo wa kĩla kĩndũ ũkatana.
Kuna jamaa mmoja tunayesoma katika Biblia,
Ve mũndũ ũmwe mũtisoma Mbivilia
alikuwa na wajamaa wengine wawili.
aĩ na aũme angĩ elĩ
Wale wajamaa ambao walipewa talanta,
ala manengiwe talenti,
lakini mmoja wao akaona ni ngumu sana, akaona jamaa huyo aliyenipea, yaani ananionea, na mimi sitaendelea na kumfaidisha.
ĩndĩ ũmwe woo oona wĩ ũndũ wĩ vinya, oona mwana wanenge talenti ewe na ũmbũthĩtye, nye ndiendeea na ũmũtandĩthya.
Lakini yule jamaa, wale jamaa wawili wakafanya biashara, wakapata faida, na mwenye mali alipokuja akamwambia, nimefanya, ulinipa 5
Ĩndĩ aũme ala elĩ matandĩthya, meethĩwa na ũtandĩthyo. Ĩla mwene talenti wokie, amea, amea wanengete itano,
na sasa nimefanya kazi mpaka nikapata faida ya zingine 5.
na yu nĩndekunĩte vaita ngakwata itano.
Akaambiwa, ingia kwenye raha.
Ewa atĩĩ, aewa likota
Yule wa pili akaja akasema, ulinipa 2, nimefanya biashara nimepata zingine 2.
wakelea asya wanengete ilĩ, nĩnatandĩthisye nakwata ingĩ ilĩ.
Akaambiwa, ingia kwenye raha.
Ewa likota nũnĩ.
Yule aliyeona haya mambo ni magumu
Ũla wonie maũndũ asu
Kumfanyia Mungu, siwezi kumfanyia mtu
Asya nditonya asya nditonya thukumia mundu wia wa muthemba athie nzia
kazi kama hii. Akaenda akaiweka, akasema nitamrudishia ikiwa vile ilivyokuwa.
asye nunoyo thilyo ndu yailie na we mwene
Naye mwenyewe matarajio yake
wa kwetela kwake
alitarajia kwamba itakuwa na faida,
esi maketha notandithyo
akaona talanta yake haina faida.
ethia talendi yake ndinosya mwana wake
Bwana akasema, chukueni huyu jamaa, mnyang'anye hiyo moja, fungeni mikono yake, tupeni nje kule kwenye giza.
asya mwana ũyũ nĩapendwe ĩmwe na achomwa moko make na akiwa nza kĩvindu.
Hiyo ni kwa nini?
Ĩkĩtumi nĩ kyaũ?
Ni kwa sababu alidharau, hakutaka bwana wake aone faida.
Nũndũ wa kũvũthĩĩsya ndaenda bwana wake akwate ũtandĩthyo.
Sijui wale waliokuwa wamefanya, Biblia ituelezee vizuri,
Ndĩsyana matandĩthĩtye ndĩmbandĩko matikuelesya nesa maumisye
walitoa, lakini hakusema wanyang'anywe.
ĩndĩ ndaasya mavenwe
Ni kama tu walienda na zile walizofanyia kazi,
nitamanie na ila matandĩthĩtye
waendelee na kufanya kazi.
maendee na kũtandĩthya.
Lakini huyo mmoja ambaye aliona kazi ya bwana wake ni ngumu.
Ĩndĩ mwana ũcio ũla wonie wĩa wa bwana wake
Unajua kuna watu ambao wanaona kutumikia Mungu ni hasara.
nĩwĩsĩ tĩna ala monaa kũthũkũma Ngai nĩ wasi
Wamefundishwa mambo mengine, wanaona ni ndio yanafaa.
mamanyĩtye maũndũ angĩ makona nĩmo mavata.
Nataka kusema hivi, sheria ya Bwana si ngumu.
Ĩenda kwasya ta mĩamũlo ya Ngai ndĩ
Sheria ya Bwana inatufaa.
mĩamũlo ya Ngai nĩtwaĩlĩte
Hatujawekewa mambo ambayo yanaweza kutushinda.
tũyaiĩwa maũndũ tũtatonya
Mambo yaliyo mbele yetu tunaweza kuyatimiza, kwa sababu Mungu wetu alipokuwa anawapea alijua uwezo wa kila mmoja.
maũndũ ala me mbee waitũ nĩtũtonya kũmeanĩsya nũndũ Ngai waitũ yĩla wamanengae nĩweesĩ ũtonyi wa kĩlo.
Mungu anajua uwezo wako, ndio sababu amekupa chenye ulicho nacho.
Ngai nĩwĩsĩ ũtonyi waku nĩkyo kĩtumi ũkũnete kĩla wĩnakyo
Na hii si kumaanisha ya kwamba hautaendelea.
na ũtĩkwasya ndwĩendeea
Utaendelea kwa sababu Mungu akiwa upande wako
nũndũ ũkaendeea nũndũ Ngai e ngalĩko yaku
utaweza kumaliza vizuri.
ũkamina nesa.
Nataka tumalizie kwa kusema, wapendwa, Mungu anachotaka kwetu,
Enda kumina kwa kwasi endwa kĩla Ngai ũnĩkwenda kwitũ
anataka tutimize sheria zake.
enda twĩanĩsye myamũlo yake
Vile anavyosema ufanye, fanya hicho.
kĩla wakwĩa wĩke ĩkatu
Kile anachosema usifanye, usifanye.
kĩla ũkwĩa ndũkeke ndũkeke
Akikwambia hii ni mbaya, hata kama wewe unaona ni nzuri, wachana nacho.
akwĩa kĩndĩ kĩthũku onenda wĩona kĩ kĩseo tani kyakyo.
Unajua kuna mambo mengine tunayofanya kule nyumbani,
Nĩwĩsĩ ve maũndũ angĩ tũnekaa kũya mĩsyĩ
tunafikiria kwamba ni mambo ya kimsingi
twonaa te maũndũ ma mũsingi
na yataleta faida kwetu,
na mekaete ũtandĩthyo kwitũ.
lakini tunaposoma Biblia tunakuta mafundisho ya Mungu
Ĩndĩ twasoma ndeto ya Ngai tũyĩsĩa momanyĩsyo ma Ngai ũndũ mekwasya
vile inavyosema, vile inavyotuambia tufanye, na tukiendelea na kufanya vile neno la Mungu linavyosema,
ũndũ meũtwĩa twĩke na twaendeea kwĩka ũndũ ndeto ya Ngai ĩtwĩa twĩke tũkaendeea na kũathimĩka maũndũnĩ maitũ.
tutaendelea na kufanikiwa katika mambo yetu. Lakini tusipotimiza,
Ĩndĩ twalea kwĩanĩsya
hatutafurahia wokovu wetu.
tũikatanĩa ũtangĩĩo witũ.
Kawaambia, vunjeni miungu yao.
Nĩmwĩa amea minai ngai syoo
Kama kuna kitu ambacho umewacha katika maisha yako,
ĩla ve kĩndũ watiie thayũnĩ waku
hata kama ulipewa na mganga mwenye sifa kubwa,
onetha wanengiwe nĩ mũndũ ũmwe wĩ nguma mbingĩ
ujue hicho ndicho kitakufanya usiendelee katika wokovu.
ũmanye kyu nĩkyo kĩkatuma ũtaendeea ũtangĩĩo.
Ikiwa kuna imani ndogo ambayo unaamini
Ĩla ve mũĩkĩĩo mũnini ũĩkĩĩa
ambao haujatoka katika akili yako ama katika moyo wako,
ũlota kuma kĩlĩkonĩ kyaku kana ngoonĩ
huo utakufanya usiendelee.
Ũsu ũkatuma ndũũ ũtikaendee.
Kwa sababu Mungu anaposema tuache hiki
Nũndũ ĩla Ngai wasya tũtie kĩ na tũyananga kĩ,
na tufunje hiki, anamaanisha tufanye hicho anachosema.
wĩthĩa atasya tĩke kĩlonĩ kwasya
Na tunapofanya kile Mungu anachofanya,
na tweka kĩla Ngai ũnĩkwenda.
hapo Mungu ndio anapoingilia.
Vau nĩvo Ngai ũlikĩlĩĩla.
Unawezekana kuna jambo ambalo unafanya
Nĩvatonyeka ila ve ũndũ wĩka na wĩthaa wĩ na ũtandĩthyo,
na linakuletea faida, na unafikiria nikiacha
ũsũanĩaa naeka
hii faida ninayopata sitaipata,
ũtandĩthyo ngwata ndikakwata
na maisha yangu haitakuwa mazuri.
na thayũ wakwa ndũketha wĩ mũseo.
Mungu anakuangalia, anataka aone ukiacha, ndipo aweze kukuonyesha jinsi utakavyofanya,
Ngai nũkũsaĩtye enda kwona ũte nekenda kwona ũndũ waĩle kwĩka,
ndipo akuonyeshe jinsi njia utakayopitia.
nekenda kwona nzĩa ĩla waĩle kũatĩĩa.
Hata ni kama ni kazi, na unaona hii kazi itakuingiza katika shida,
Onetha nĩ wĩa na wĩona nthĩ yoka ũlita thĩnanĩ,
nataka ujue ya kwamba hatutamwambia Mungu tulikuwa tunafanya makosa kwa sababu ya hii kazi.
yenda ũmanye ũũ tũyĩtavya Ngai twaekaa mavĩtyo nũndũ wa wĩa ũũ.
Hautaenda mbele za Mungu umwambie nimefanya haya mambo kwa sababu nilikuwa na shida.
Ndũkaenda mbee wa Ngai ũmwĩe maũndũ anekie nũndũ naĩ na thĩna.
Mungu anataka uache,
Ngai enda ũeke
ndio ujiachilie mikononi mwake,
nekenda wĩthesye mokonĩ make,
ndiposa akufundishe ni nini unachotakiwa kufanya.
nekenda ũmanyĩsye nĩ kyaũ kĩla waĩle kwĩka,
Na ikiwa utafanya kile Mungu anachosema,
nethokeka kĩla Ngai ũneenete.
pengo hautateseka, hautalia kamwe.
Mwendwa ndũkanyamaa, ndũkaiona vanini.
Angalia ni nini kile ambacho kiko katika maisha yako, na Mungu anasema uachane nacho.
Sisya nĩ kyaũ kĩla kĩ thayũnĩ waku na Ngai asyotiane nasyo.
Hiyo ndiyo miungu ambayo inaweza kuwa katika maisha yako.
Isu nĩsyo Ngai itonya ĩtha thayũnĩ waku.
Kuna mambo fulani ambayo umeachiwa
Ve maũndũ mana watiiwe
wakati ulipotoka toka kule kwa shetani,
yĩla waumiie kwa Satani,
na shetani akakufundisha akakuambia hii haina shida.
na Satani aũmanyĩsya atĩ akwĩa kaa katĩ na thĩna.
Nataka niseme hivi, kama wangeambiwa na Mungu
Yenda kwasya ta ũũ, etha meiwe nĩ Ngai
na wakose kutimiza kile Mungu alichosema,
na malea kwĩanĩsya kĩla Ngai wa
hawangepata faida kutoka kwa Mungu, kwa sababu Mungu anakuambia uachane nacho
maitha makwata ũtandĩthyo kwa Ngai, nũndũ Ngai ekwĩataanĩsya kwondũ wa ũtandĩthyo waku.
kwa ajili ya faida yako. Wenye wataendelea katika wokovu wataendelea kwa sababu wamesikia neno la Mungu.
Ala makaendeea ũtangĩĩo makaendeea nũndũ nĩmewie
Wale watakao watasimama kwa sababu walisikia sauti ya Mungu.
makaũngama nũndũ nĩmewie wasya wa Ngai.
Wale watakaopoteza watapoteza kwa sababu hawakumsikia Mungu.
Ala makasya makasya nũndũ mataamwĩw'a Ngai.
Nasema uangalie ni nini,
Nĩ asyo sisye nĩ syaũ, wĩthĩwe nĩ ngũa,
iwe ni mavazi, iwe ni chakula, iwe ni jambo fulani.
wĩthĩwe nĩ kyaũya, wĩthĩwe nĩ ũndũ mũna.
Kama Mungu anasema uachane nayo,
Yetha Ngai ekwĩa tiana nakyo,
achana nayo kwa ajili ya faida yako.
taanĩsya nakyo kwondũ wa ũtandĩthyo waku.
Chochote unachofanya kifanye kwa ajili ya faida yako.
Kyonthe kĩla wĩkaa ĩka kwondũ wa ũtandĩthyo waku.
Wakati mwingine kama wanayuthi, sana sana vijana na wasichana, kuna mambo fulani yanayofanyika.
Mavinda angĩ ta andũ ma mũika, mũno mũno anake na eĩtu, ve maũndũ mana mekĩkaa,
Tunaona mambo yanayoletwa na watu.
twonaa maũndũ mekwetwe nana
Vijana wanakaa na nywele ambazo hazijachanwa
aũme anake matikala na nzw'ĩĩ iteũsanũa
na wanafikiria kwamba hiyo ndiyo mitindo ya kisasa.
na matono ũsu nĩw'o mwĩkalĩle wevi.
Nataka niseme hivi, Mungu wetu kwa wale waliookoka hawataki tujifananishe na watu wengine.
Nĩenda kwasya ta Ngai waitũ wala tangi atikwenda twĩyelekany'e
Hata kama mavazi yalitoka Marekani na mavazi haya hayafai kwa watu wanaoitwa na Mungu, achana nayo kwa faida yako.
onetha mwĩ ngũa syaumie mũingo na ngũa isu itaĩlĩte kwa andũ metanĩaw'a na Ngai, atiana namo
Si wale wanaokuambia ni mbaya, ni wewe mwenyewe, kwa sababu ndio utakayepata faida.
Ti ala makwia nuna niwe mwene nundu niwokakwata ũtandĩthyo ndinena nenyu anake
Nasema na nyinyi vijana, kaeni maisha ya watu wanaomjua Mungu.
ikalai thayũ wa andũ mamwĩsĩ Ngai
Onekana kama mtu mwenye hekima, onekana kama mtu anayeelewa na mambo vile yalivyo.
ĩtha ta mũndũ wĩna kĩlĩko onekana wĩ mũndũ ũkwelewa ũndũ maũndũ mailye ĩtha wĩ wa ndaĩa mbee wa
Heshimika mbele ya watu, watu wasije wakakuangalia na kuanza kuongea
andũ maikaũsisya na mambĩlĩlyo mbee
kwa sababu ya jambo fulani ambao umetenda.
nũndũ wa ũndũ mũna wĩkĩ.
Paulo akasema, kwa ajili ya wengine nikasema sitafanya mambo fulani,
Vaulo anena atĩ kwondũ wa angĩ ndĩanasya ndiĩka maũndũ mana
sitakula chakula fulani, kwa sababu ninawajali wale wengine.
ndikaya kyaũya kĩna nũndũ nĩngũsũvĩa ala angĩ.
Tunasema hivi katika missionari.
Atũtwasya ũnthĩnĩ wa maisha wowoka na kũsũvĩa
Unapoenda katika kabila zingine
yĩla wathi nthĩnĩ wa mbaĩ nyingĩ
na unakuta kwamba wanavalia mtindo fulani,
no kĩthĩa memĩkĩile mĩna
unaweza kuvalia mavazi mengine
nũtonya ĩkĩa ngũa ingĩ
waonekane, huyu mtu amevalia suti
au ũkonekana mũndũ ekĩte suti
na sisi tunavalia namna nyingine.
na ithyĩ twĩkĩte ũndũ ũngĩ
Alafu ili uwafikie,
ĩna no kenda ũtonya ũmavikie uma ta suti.
unatoa suti, unajaribu kuvalia kiasi wawe wanakuangalia wakuone kama mwanadamu.
No nũtonya kwĩkĩa o ũndũ mũna wĩthĩe maũsisya meona ũilye ta
Unajua kuna vile unaweza kuvalia
nĩwĩsĩ ve ũndũ ũtonya kwĩkĩa
waangalie waone wewe ni kama malaika kutoka mbinguni.
makaũsisya makona ta wĩ mũlaĩka kuma ĩtunĩ
Na unajua unawaambia mambo ya Mungu,
na nĩwĩsĩ wĩ matavya maũndũ ma Ngai
na wakiona wewe ni malaika
na maona we wĩ mũlaĩka
hawatakuwa rahisi kusikia.
wĩthwa ta ũndũ wĩ laisi kwĩka
Kwa hivyo unavalia nguo zingine tu ili uweze kuwafikia.
kwoou ũtĩkĩa ngũa ingĩ no kenda wĩw'ane namo
Sababu katika cross
nũndũ nthĩnĩ wa kũlikangana na andũ
culture kuna somo linaitwa cross culture.
ve ĩsomo yĩu yĩtawa
Hiyo inafundisha jinsi ya kwenda na kufikia mataifa ambayo yako na mila zingine.
ĩsomethasya nũndũ wa kũthi na kũvikia mbaĩ ila syĩ syĩthĩo ingĩ
Na hapo kuna neno Yesu aliyosema inahusu hiyo cross culture.
na vau ve ndeto Yesu waneenie ĩũlũ wa ũnyaĩĩsyo ũsu ũvo
Akasema mtakapoenda mahali fulani
asya yĩla mwĩthi kũndũ kũna
na chakula kiletwe mbele yenu,
na kyaũya kĩkĩetwe mbee wenyu
kwa sababu nyinyi ni wahuduma, chukueni hicho chakula na mkule, ndiposa muweze kuwafikia.
nũndũ inyw'ĩ mwĩ anyaĩĩsya movo mwĩosa kyaũya kyu na mũkĩya nĩkenda mũmavikie.
Wapendwa, nataka niseme hivi, kuna mambo mengine kama siku hizi mimi ninaona vijana wanapenda sana kuvalia nguo ambazo zimepasuka.
Endwa nĩenda kwasya ta ũũ ve maũndũ angĩ nyezutakwa matukũnĩ aniona andũ anake makĩkĩa ngũa ndembũkangu
Unafikiria amerarukiwa
wĩona ta mũtemukuye
na kumbe ni mitindo.
na kaĩ nĩ fashion ya ĩvinda yĩilye
Lakini unajiuliza, kweli mtu mwenye akili
ĩndĩ ũtĩkũlya atĩ mũndũ wĩna kĩlĩko
anaweza kwenda kwa duka na kununua nguo ambayo imepasuka?
nũtonya ũthi ndukanĩ na atiwa ngũa ngũũ
Unakuta kwamba hao vijana ni kama wana shida ya akili.
ũithĩa anake asu nĩ ta mena thĩna wa kĩlĩko.
Unajua kwa nini?
Nĩwĩsĩ nĩkĩ
Kama sisi tumeokoka,
ĩla twĩ atangĩĩe
tunatakiwa kuonyesha watu jinsi watakavyoenda kama watu waliokoka.
nĩtwaĩle nĩ kuonia andũ ũndũ maĩle kwenda ta andũ atangĩĩe ĩndĩ teekĩa tamo
Lakini tukivalia kama wao, tukiwa na manywele kama wao, unajua wengine hawatakubaliana na mimi,
twetha na masuli tamo nĩnĩsĩ aingĩ matĩtĩkĩla
kwa sababu siku hizi watu wanakuwa marasta na wamekuwa wainjili na wahubiri wa injili.
nũndũ mavindani andũ mena rasta na nanaisya movo
Wengine ni waimbaji hodari.
angĩ nĩ aini Anene.
Lakini nataka niseme hivi, kwa ajili ya ujumbe ulio nao,
Indi nienda kwasya ta ũũ kwondu wovo ula wĩna
inatakiwa ukae sawasawa, ili watu wakikuangalia waone uko sawa.
waile kwikala nesa nekenda andu mausisya mone wailite.
Mimi nataka niulize hivi, chakula ni hiki na ni kizuri,
Nienda ũkũlya ta ũũ lĩu nũyũ na nĩ mũseo
na uwekewe kwenye sahani ambayo iko na uchafu,
no kĩvũĩwe saninĩ yĩ kĩko
kweli utaweza kula hata kama unasikia njaa?
onetha wĩna nzaa we nũkũya wĩanĩe
Kweli utakula vizuri? Kwa sababu hii chakula ni kizuri, lakini penye kilichowekwa kuna shida.
ona kau lĩu nĩ mũseo ĩndĩ vala kyeekĩwa pena thĩna.
Hii ndio sababu nasema hivi, sisi tuna kitu cha maana ndani yetu,
Kĩĩ nĩkyo kĩtumi ngwasya ũũ ithyĩ twĩna kĩndũ kya vata nthĩnĩ waitũ
kile tulichopokea kwa Yesu baada ya kumpokea Yesu kama Mwokozi wa maisha yetu.
kĩla twosie kwa Yesu ĩtina wa kwosa Yesu ta mũtangĩĩi wa thayũ waitũ kĩla kĩ nthĩnĩ witũ
Hicho kilicho ndani yetu kinatakiwa tuwapee watu wengine,
twaĩle kũnenga angĩ
na hao tunaowapea wanatuangalia
na ala tũkũmanenga nĩmatũsiasya ũndũ tĩilye ũndũ tĩenda ũndũ tĩneena
vile tulivyo, jinsi tunavyoenda, jinsi tunavyoongea, jinsi tulivyo na upendo.
ũndũ tĩna wendo.
Wakati mwingine unakuta tunahubiri, na wakati ambapo hatuhubiri tunakaa ngumu, watu wasiowapenda watu.
Mavinda angĩ wĩthĩaa nĩtũũtavany'a ela tũteũtavany'a twĩthaa twĩo andũ matendete
Hata kukihitajika msaada mahali huwezi kupeana.
wona kũkendeka ũtethyo vandũ
Hata ukikutana na mtu akiwa na njaa huwezi kumpa chakula.
wona ũkakomana na mũndũ ena andũ nĩ masenga
Watu wanashangaa, hao wanatuambia Mungu, lakini wao ni watu wagumu, watu ambao wanakuwa yaani hawawezi kumsaidia mtu.
amwe matũtavasya Ngai ĩndĩ mo nĩ andũ andũ matatethya mũndũ.
Hii ndio sababu nasema hivi, tukiwa tumeokoka, tumeokolewa tuokoe wengine, na kile ambacho kiko ndani yetu, kiwa tutawafikishia watu wengine ili waweze kukipokea, lazima tuwe na njia nzuri ya kuwapatia wenye ambao tunawapatia.
Kĩĩ nĩkyo kĩtumi ngwasya twamina tũtangĩĩtwe tũtangĩĩa na kĩla kĩ nthĩnĩ witũ twaĩle kũvikĩsya matonye kũkyosa lasima twĩthe na nthĩ kwa kũnenga ala tũũmanenga andũ mamũsisya Yesu
Watu wakamwangalia Yesu na wakasema, huyu mtu sio mtu mzuri, kwa sababu anawaendea wenye dhambi.
maasya mũndũ ti mũndũ mũseo nũndũ alikana na ene naĩ
Unajua, wenye dhambi wenye tunawapelekea Injili,
nĩwĩsĩ ene naĩ ala tũmatwaĩe ũvoo
lazima tuwe tunawapenda, hata kama wamefanya dhambi.
mũvaka tũmende onetha nĩ mavĩtĩtye tiwe maũvĩtĩsye
Sio wewe waliokukosea, wamemkosea Mungu, na huyo Mungu aliyemkosea ndiye anayewapenda zaidi na ndiye aliyekutuma kwao.
mavĩtĩsye na Ngai ũsu mamũvĩtĩsye nĩwomendete mbee na nĩwokũtũmĩte kwoo
Lakini lazima huwa unaweza kuwafikishia huo ujumbe
ĩndĩ mũvaka wĩthotono mavikisyoto kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte
kwa njia iliyo sawa. Wacheni tusiwe wagumu wakati mwingine, wacheni tuwe kama watu wanaokubalika na jamii.
tũikethĩawa twĩyo mavinda twĩthĩwe andũ metĩkĩlĩka nĩ mĩsyĩ
Wacha watukatae kwa sababu ya Injili,
matũlee nũndũ wovo
lakini wasitukatae kwa sababu ya tabia zetu,
ĩndĩ maikatũlee nũndũ wa mĩkalĩle
wasitukatae kwa sababu ya mavazi yetu.
maikatũlee nũndũ wa mĩkĩĩle.
Ukishaokoka, anza kujifundisha jinsi ya kuvaa.
Wamina kũtangĩĩwa imaanisha ũndũ wapi
Usiwe mtu aliyeokoka
wikethĩwa mũndũ mũtangĩĩe
ambaye anavaa namna hii, anavaa ovyo ovyo na kuikia onesa ukoneka ukona ya Yesu uthini waku
wapikiwa naye we unafaa vizuri, umuonyeshe Yesu ako ndani yako.
konekane kivathukanio kyero tai mutangie na yui mutangie
Kuwe na tofauti ya wakati ambao ulikuwa hujaokoka na umeokoka.
nini sinditi na andu aingi
Anajua sitakubalika na
ona ala mekwithukisya mitandaoni, lakini ukweli ni kwamba lazima tukubalike.
hata wale wanaotuangalia katika mitandao indi uonekana muvakate itikile
Hata Yesu, hata maandiko inasema kwa wale wanaopenda kuwa wahubiri
ona maandiko measiati kwala mekwenda kwithiwa menaisha momo
ni lazima wawe wanakubalika na jamii.
muvaka mele metikilikane
Unakubalika na jamii.
witikilikane.
Kuna watu ambao Jamii.
Na nimekwenda utavya
Lazima ukubalike kwanza hapo katika jamii yenu ili uweze kuwafikia.
muvaka witikilike musini wenyu kendovikia Yesu na
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tukapewa sheria, tukaambiwa tuache, tukaambiwa tuvunje hii.
kotwanengwa mia twewa tuti twewa twanangeki ithe tuitwa
Sisi tumeambiwa tukae kama watu waliokoka, tukae kama watu wanaomjua Mungu, sikae kama mlevi.
twikale tano twikale tano mamwisi tuikekale tathei.
Ha? Unajua mlevi
Niwisi muthengi
anaenda tu kwa njia,
atembea okunzia
angalii kuna nani,
ndetha aisisya kwiu
unakuta tu anangojoa tu.
oimwithia ungama umayo nziani
We kama umeokoka,
we etha wi mutangie
ukianza kufanya kama mlevi,
wambia kwikala ta muthengi
watu watakubaliana nawe kweli?
andu nimekwitikelana naku kweli
Lazima tuwe watu wa heshima.
ni muvaka titha andu ma ndaia wi Yesu natai
Bwana Yesu asifiwe. Tukishaokoka tubadilike, tubadilike ndani na tubadilike nje,
twamina kutangiwa twalyuke nthini na tukialyuka nthi nza
sababu wokovu unaanza ndani,
nundu utangio wambilila ta nthini no kiyume nza
unajitokeza nje. Na kama wokovu wako una complain uko ndani
na etha wasya utangio waku wi nthini na ngwa umila vanza
na haujatokea nje, ujue uko na shida.
mana pena thina
Lazima wokovu wako uonekane katika kuongea kwako.
muvaka utangio waku wonekane kunenani
Lazima wokovu uonekane katika kuinteract na watu.
muvaka utangio waku wonekane nthini wa kukwatangania na
Kama wokovu wako hauonekani katika community ambayo unakaa nayo,
etha utangio waku ndwonekana kisioni kila wikala mana pena thina
ujue kuna shida. Tusiwasaidie watu kwenda jehanamu
tikatetheesya andu kuthithia nundu wa mikalile yaitu
kwa sababu ya tabia zetu. Tuwasaidie kwenda mbinguni.
tumatetheesye kuthi
Tuwasaidie pia na tabia zetu.
tumatetheesye na mikalile
Tabia zetu zinaweza kuwasaidia watu kwenda mbinguni.
mikalile yaitu nitomotetheesya andu kuthi
Biashara tunazofanya,
mawia ala tithukuma
kazi tunazozifanya,
mawia ala titethasya
wacha isaidie watu kwenda mbele.
eka ndetheesya andu kuthi mbee
Itangaze kwamba tumeokoka.
itawanye kana tiatangie mwi Yesu nataiwe
Bwana Yesu asifiwe. Leo tunataka kwenda kukaribia meza,
mumunthi tienda kuthengea mesa
na meza ya Bwana ni lazima tuwe na mpango tunapoenda kuikaribia.
na no muvaka twithiwe na muatianio museo ila tuthengea mesa ya Mwĩai
Nataka kabla hatujaenda kipindi cha meza,
nienda tutenathi nthini wa unduni wa mesa
watu waanze kujihoji, tuwape nafasi.
andu mambe kwithiosya tumanenge mwana
Na ukipata kwamba kuna shida ambayo iko ndani yako,
na wethia pena thina wi nthini waku
unaweza kumwambia hiyo shida tumefika katika turning point.
nutona kumutavya thina ucio nundu nitwavika vandu va kuvinduka
Umwambie mambo yangu yamebadilika, mambo yangu yamebadilika.
maundu makwa ni maaliuka maundu makwa ni maaliuka
Usiuwe mgumu kuendelea na kukaa katika maisha ya dhambi.
ndukethiwe wi mumu kuendeea kwikala thayu wa nai.
Yesu akasema ya kwamba tunapokula mkate na kunywa damu yake,
Yesu asya ati ila tuya mukate na kunywa nthakame yake
tunakumbuka kifo chake hadi atakaporudi.
twithaa tuililikana kĩkw'ũ kyake kũvika yĩla wĩsyoka
Wale wanaokumbuka kifo cha Yesu mpaka wakati atakaporudi,
ala malilikanaa kĩkw'ũ kya Yesu kũvika yĩla wĩsyoka
hao ndio watakaokuwa na nafasi nzuri ya kumwona wakati atakaporudi.
asu nĩmo meitha na mwana mũseo wa kũmwona asyoka
Kuna wengine hawatajua Yesu akirudi,
ve angĩ matikamanya Yesu akisyoka
kwa sababu unapoendelea maisha ya dhambi
nũndũ ĩla ũkwĩkala thayũ wa naĩ
hautaweza kujua ni nini kinachoendelea.
ndũkamanya kĩla kĩendee.
Tunataka kukaa tukimwangalia Mungu.
Twaĩle kwĩkala tũimũsisya Ngai
Tunataka kukaa Tukijua ya kwamba siku moja Yesu atarudi,
Twaile kwikala tuimanya kana muthenya umwe Yesu akasyoka.
na kwamba alisema atarudi tukijua
Na aisye tuikamanya akisyoka.
atakuja kama mwizi.
Akoka ta kĩng'ei.
Jinsi mwizi anapokuja, hivyo ndivyo Yesu atakaporudi.
O tondũ kĩng'ei kyũkaa, ũu nĩw'o Yesu ũkasyoka.
Hapa ninataka niongee na wewe,
Nĩenda ũneenany'a naku.
tukienda kufikia wakati huo, ujihoji mwenyewe, ujue utafanya ama hutafanya,
Tũithi ũvike ĩvindanĩ yĩu. Wĩthiosye mwene. Ũmanye nũkwĩka kana ndwĩka.
utakaribia ama utakaribia.
Nũũthengeea kana ndwĩthengeea.
Na kama hautakaribia, ujue kuna shida,
Netha ndwĩthengeea ũimanya ve thĩna.
na hiyo itakufanya uende mbali na Mungu.
No siũtuma wenda vaasa na Ngai.
Tunachotakiwa kufanya ni kuwa karibu na Mungu,
Kĩla twaĩle kwendeka twĩke nĩ kwĩtha vakuvĩ na Ngai.
ndiposa tuweze kujua siku atakapokuja.
Nĩkenda tũmanye mũthenya ũla ũkũka.
Tuendelee na kumkumbuka.